Current performance ya Simba tunaiona game ya design gani? Kwa sababu tukiangalia na matokeo aliyopata dhidi ya mtani wake ni kama mashabiki wameisusia hivi timu yao katika kufanya vizuri.
Well, kwa bahati mbaya sana mi nikiwa na analyze team huwa situmii sana matokeo yaliyopita, kwa sababu naamini ule ni ukurasa ambao umepita, na kutoka sasa mpaka tarehe 25 siamini kama either kuna mawili, either watakuwa vile vile au wata improve. Kwa sasa kama kuna hizo option mbili zote zinawezekana, siwezi kutumia tu option moja, kwa ni lazima niongee option zote mbili. Kama wakiimprove je, maana wanaweza wakacheza game nzuri sana na ASEC, lakini kama watakuwa hivi hivi, maana yake watakuwa na game ngumu na ASEC, wataifanya ASEC iwe bora zaidi. Kwa ni lazima ni analyze possibility zote mbili, kwa sababu mtu akiniambia sasa hivi hapa Simba watakuwa vile vile, una ushahidi gani? Yaani wewe unaiona tarehe 25 kabla uioni, what if wakichange vile ambavyo wanavyotakiwa kucheza? Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi ukiniambia dhidi ya ASEC lazima ni analyze possibility zote. Possibility ya kwanza, endapo Simba watabaki hivi hivi kama walivyo sasa hivi, maanake kwao itakuwa ni mechi tough sana, ngumu kweli kweli dhidi ya ASEC. Lakini kama wakibadilika, maanake wana quality ya kuweza kuwapa ASEC shida.
Ni kama kikosi cha uongozi wa Simba walikosea hivi usajili, kwa sababu kocha aliyepita Robertinho baada ya kunyolewa akajitokeza akasema kwamba katika uongozi wa Simba wachezaji waliofanyiwa usajili wamepatia kwenye wachezaji wawili tu. Hii kauli ukiisikia na wewe ni kama kocha na ukiangalia na kikosi cha Simba jinsi kinavyo perform na matokeo yanayopatikana, unapata picha gani?
Nafikiri kwangu mimi inakuwa reactional comment, yani ile comment inayokuwa na hisia zaidi. Mimi ni muumini wa kutoa muda kwenye timu kwa sababu huo ni kwa mtazamo wa Robertinho, kitu ambacho fair play sibishani naye, kwa sababu yeye anawatrain wale wachezaji kila siku, kila siku anao, kwa anajua weakness na strength ya kila mchezaji. Inaweza akaja kocha mwingine alafu yeye akaanza kuona kitu kingine tofauti kwa wachezaji walipo. What if kocha mwingine akija akaanza kumtumia Israel Mwenda? What if kocha mwingine akija aanze kumtumia vizuri Moses Phiri? What if kocha mwingine akija atafanya apate the best out of Onana? Kwa hiyo ni ngumu sana na mimi kuthibitisha kweli wale wachezaji usajili wote sio mzuri. Kila kocha na namna yake ya kukochi wachezaji. Inawezekana kuna grupu la wachezaji ambao litasajiliwa na kocha mwingine litaonekana wazuri, afu akija kocha mwingine atakwambia hawa wabaya. Kwa kila kocha na namna yake ya kucoach timu, kwamba bwana, mimi hawa naweza nikawakochi hivi nikafanya hivi, au akabadilisha. Shangaa kocha anayekuja anamtumia zaidi Kennedy Juma, alafu unaweza ukasema okay, kwa hiyo timu ni mbaya kweli. Au kocha anayekuja washangaa anamtumia zaidi Hussein Abel golini, baadaye anafanya vizuri Hussein Abel, alafu utasema msubiri, lakini Robertinho alituambia wachezaji wawili tu ndio wazuri. Hussein Abel naye sikasajiliwa dirisha hilo hilo, watu hivi akikaa golini afu akaanza kufanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri kwa yeye, kwa alichokisema nakubaliana naye 100%, kwa sababu kwa mtazamo wake yeye amewakocha wale wachezaji na kwa level yake ya kufikiria ameona wawili tu ndo sahihi. Kwa nataka kusubiri na kocha mwingine akija akiona pia ili group la wachezaji bado liko down, makocha wawili hawezi kukosea. Kwa hiyo inawezekana kocha mwingine akaja akaona badala ya kumtumia Ayubu ama Aishi ama Salim, kwa mimi nimtumie Hussein Abel, badala labda ya kumtumia sijui Jean Baleke ama nani au mchezaji mwingine yoyote, kwa nimpe zaidi nafasi Moses Phiri. Au kwenye kiungo badala ya kutumia wawili Ngoma na Mzamiru, kwa nitumie watatu Ngoma, Mzamiru, Kanouté. Au badala ya kucheza mabeki wanne nyuma, ngoja nitumie mabeki watatu nyuma, Malone, Inonga pamoja na Kennedy. Kwa hiyo inategemea na kocha mwingine yeye atataka kutumia vipi, kwa sababu tumeona hii dunia nzima ipo hiyo. Kocha fulani, grupu fulani la wachezaji amefanya vizuri, kaja kocha mwingine timu inacheza vibaya. Ama kocha fulani, grupu hili la wachezaji liko chini, kaja kocha mwingine phew, limejump. Sasa wanasema si wachezaji wale wale, mbona huku walikuwa chini huku wako juu? Ama si wachezaji wale wale, mbona huku walikuwa juu sana sasa hivi wako chini? Kwa kocha, makocha wawili tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kuhitimisha moja kwa moja kwamba ni kweli usajili mbaya.
Ulionekana kupingana kabisa na wale watu ambao walikuwa wanaamini kwamba Simba imecheza chini ya kiwango dhidi ya Yanga.
Yeah, mi mara nyingi ukiwa una analyze kitu, wakati unasema mtu fulani amecheza vibaya, muda mwingine pia muanalyze na mpinzani. Mpinzani alifanya kitu rahisi zaidi ama pia alihitaji awe kwenye ubora ili kuonesha hayo madhaifu ya mtu mwingine. Kwa sababu mtu mwingine akicheza vibaya ni kitu kimoja. Mimi kuexpose yale madhaifu yake inahitaji na mimi niwe kwenye ubora wa hali ya juu. Kwa mtu mwingine anaweza akawa anafanya kitu kwa level ya chini. Kwa mfano, Simba alivyocheza na Al Ahly hapa Benjamin Mkapa, Al Ahly walikosa nafasi nyingi tu kama 3 au 4 hivi, na ile mechi ikaisha 2-2. Na wamekutana na timu nyingine ambazo zile nafasi wameweka wavuni. Lakini kipindi kile hakuna mtu ambaye alisema Simba wanacheza vibaya ama wako chini ya kiwango. Ni performance ile ile, lakini sasa kakutana na mpinzani ambaye kwa siku hiyo husika kaweka mpira wavuni. Kwa hiyo ni sasa labda kusema eti Yanga walicheza vibaya ndio wakafungwa na EF. Walifanya makosa ambayo timu nyingine zimeshindwa kutumia, EF wakatumia yale makosa. Kwa hiyo huwa tuna concentrate kwa 90% kuangalia timu X imefanya vibaya, alafu tunashindwa kuangalia timu Y imefanya vizuri sehemu gani. Kwa sababu kama Yanga hatumii zile nafasi, maanake hakuna magoli. Cross ile iliyopigwa ya kwanza na yao, kapiga cross nzuri sana. Kama Musonda apigi kichwa vizuri, anapigia hapa juu ya utosi, hakuna goli. And then goli aliandikwe. Pasi aliyoipiga Aziz Ki ya goli la pili, one of the best pass, pasi nzuri kweli kweli. Kama ile pasi anaongeza uzito, hakuna goli. Kwa hiyo wakati watu wana concentrate kwamba Simba wamecheza vibaya, well yes, inawezekana wamecheza vibaya, lakini kwa nini hatuangalii pia upande wa pili? Kwa sababu ili mimi nionekane nimecheza vibaya, inabidi mpinzani aoneshe madhaifu yangu kwa kuniadhibu. Asipoonesha, mechi kisha labda 1-1 au bila bila, utanisema vipi ujue? Yaani kuna watu ujue huwa wanachambua matokeo. Yaani kuna watu ujue uchambuzi wetu huko kwenye matokeo tu. Kwamba mtu akipigwa 3-0, basi huyu aliyepigwa huyu hakuna hata positive moja, yote mbaya. Alafu huyu aliyeshinda huyu tunachukulia poa kwa sababu akakutana na mbovu, unaweka gani? Kwa hiyo nafikiri kuna muda mwingine tusifanye sana result oriented analysis. Tu analyze mechi kabisa kiujumla. Sometimes yule aliyefungwa 5 inawezekana pale ndipo alipocheza katika kile kiwango, and then mpinzani wake ameonyesha quality zaidi.
Bwana, ni kama sasa hivi utawala wa timu zinazotoka kaskazini unakuwa unapungua hivi, kwa sababu Simba amekutana na Al Ahly, ametolewa jasho sana Al Ahly, lakini Yanga amekutana na USM Alger, ametolewa sana jasho USM Alger, Monastiri hivyo hivyo. Safari hii tunaenda ni kama CAF wanatupambanisha hivi Simba na Yanga, kwa sababu Simba ametoka kukutana na Al Ahly kwenye EFL, lakini kwenye Champions League amecheza naye sana. Safari hii pia Yanga kapangwa kwenye makundi na Al Ahly, ni kama CAF wanagusanyisha hasi na chanya hivi.
Mbona nafikiri ni lazima kwetu sisi tuifurahie, tujipime tuko wapi, kwa sababu kwenye utawala barani Afrika tangu mwaka 2016 sikumbuki hapo katikati kama kuna timu nyingine yoyote imetoa CAF Champions League ambayo haijatoka ukanda wa Afrika Kaskazini. Sikumbuki kama TP Mazembe aliingia hapo katikati, sikumbuki vizuri. Lakini kuanzia hapo kama haijaenda Morocco, Tunisia, kama haijaenda Tunisia, Misri. Kwa ni dominant yao, yani hao wanazidi tu kutawala. Nafikiri sisi tukipangiwa timu za namna hiyo inabidi tushukuru ili kujipima na sisi tupo katika level ya namna gani.
Okay. Kwa hiyo ni kama wanapoteza saizi ufalme wao kwa sababu wamekutana na Mamelodi, ni kama wamewafanya kama manake niliona ile umeposti kabisa umeifurahia ile game.
No, kwangu mimi siamini kama wamepoteza. Kama wakipoteza ufalme wao inabidi waende at least miaka mitatu minne bila kufika hatua za juu. Lakini kila msimu timu kutoka ukanda wa Afrika Kaskazini nusu finali wapo, finali wapo, nusu finali wapo, finali wapo. Kwa wameendelea kutawala mpaka kupoteza utawala, at least nione angalau misimu mitatu hawapo nusu finali au finali. Hapo ndo nitasema sasa kidogo wameyumba. Lakini mpaka itokee hiyo, bado kwangu mimi ukanda wa Afrika Kaskazini wanatawala soka ngazi ya vilabu barani Afrika.
Okay. Current performance ya Yanga msimu huu tunaiona kwenye raundi gani? Kwa sababu msimu uliopita tulishuhudia mpaka finali.
Wewe kwa bahati mbaya mimi ni mchambuzi sio mtabiri, alafu na uheshimu sana mchezo wa mpira wa miguu. Fomu yao ni nzuri sana, wanacheza vizuri sana, lakini football it's about 90 minutes. Dakika 90 ndio ambazo zitaamua wewe uko sehemu gani. Kwa uwezi juu unaweza ukashangaa, kwa mfano nakutolea mfano hai tu. Mamelodi kwa takriban miaka 4 amekuwa katika fomu ya hali ya juu sana, lakini hajawahi kufika fainali ya CAF Champions League. Ndio maana umeona AFL walivyoshangilia sana. Kwa unaweza ukawa kwenye fomu ya hali ya juu, lakini safari zako zikawa robo finali, nusu finali, robo finali, nusu finali. Kwa hiyo nafikiri sisemi kwamba Yanga wataisha robo finali, nusu finali, nasema kwamba siwezi kutabiri nini kitatokea huko mbele. Ni mpaka waanze kucheza hizi game zao tuone. Lakini wako kwenye fomu nzuri, yes, wako kwenye the best form. Wachezaji wao asilimia kubwa wanacheza, wako kwenye kiwango kizuri, wana kocha mzuri. Nini kitachotokea huko mbele? I'm not sure. Sina uhakika kitachotokea huko mbele, kama watacheza game zao vizuri na watashinda ama itakuwaje, hilo sifahamu.
Bwana, tumalize. Ni kweli nchi maskini haziwezi kuchukua ubingwa wa CAF Champions League?
Kwa nini? Kwa nini? Yaani nchi maskini inaathiri vipi klabu husika? Kwa sababu klabu ni taasisi inayojitegemea. Unaweza ukawa na nchi maskini alafu kuna mwekezaji ambaye kibopa akaifanya klabu yake kuwa imara zaidi. Yeah, kwa hiyo mimi siamini kama ingekuwa utajiri wa nchi, Chief Afrika Kusini kwani si matajiri wale? Matajiri kweli kweli. Last time timu yao kutoa ubingwa wa Champions League na Confederation pia kombe ya shirikisho, unarudi mpaka mwaka 2016. Mpaka sasa hivi 16 mpaka sasa miaka 7 hiyo, na utajiri wote. Kwa hiyo nafikiri utajiri wa nchi au play part kwenye club kufanya, kwa sababu club ni taasisi binafsi zinazojitegemea. Yaani ni kama leo hii, yani unaweza ukasema labda sisi tu kama taifa ni hivyo, lakini chief mzee Bakhresa ujue ana mpunga ujue, sifai masiara ujue.
Tutarudi hapo hapo kwa mzee Bakhresa siku nyingine tena, tutaangazia wapi anapokwama yule mzee.
Si ndio nasema Hela, mzee Bakhresa hela anayo.
Watu wajiuliza anakwama wapi?
Si ndio mimi nakwambia. Kwa hiyo yani uchumi wa nchi hauwezi kuathiri performance ya klabu. Klabu inajitegemea, ni uwekezaji wao wao wenyewe, aina ya wachezaji wanaosajili, kiasi cha pesa wanachotumia. Yes, kuna ukiwa tajiri lakini pia kuna matajiri wakubwa wenzako zaidi. Ila pengine unawezekana ukawa unaweza kwenda toe to toe na matajiri yao, lakini mchezaji anakuwa anaangalia ligi gani ambayo ni kubwa zaidi, ligi gani ambayo, kwa sababu mchezaji ukimuonesha ile ladha ya kwenda kucheza pengine Afrika Kusini, lakini ndio hiyo ninayosema, wewe ukiwa tajiri kuna tajiri mwenzako. Kwa mfano wewe ukinunua mchezaji kwa milioni 100, Al Ahly wananunua mchezaji kwa bilioni 4. Wewe umelipa mchezaji mshahara wa milioni 20, 50, kuna mtu analipa mshahara wa milioni 200 kwa mwezi. So wewe ukiwa tajiri hakuna tajiri mwenzako pia kuzidi.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Una enjoy kuchambua mpira lakini pia unateseka na Manchester United.
Ndio maisha ya mpira jinsi ilivyo bwana, Mungu hawezi kukupa vyote.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, huyu ni George Ambangile ambaye tumepiga naye story hapa kuweza kujua viwili vitatu kile ambacho kimetokea weekend iliyopita, kinachoenda kutokea kwenye timu yetu ya taifa, lakini pia tunaenda kushuhudia michuano ya CAF Champions League Simba na Yanga. Kama umepitwa, wewe tu endelea kusubscribe, kucomment, kulike kupitia YouTube channel yetu Kishamba TV. Mimi naitwa Morris na nyuma ya kamera niko na Claudio Polcap.